Nataka kuzungumzia mambo ya kuweka akiba. Kila binadamu, Mkristo na asiye Mkristo, ana nafasi kamili ya kuweka akiba kwa sababu za siku mbaya. Wakati mwingi siku mbaya za mwanadamu huwa zinaokolewa na akiba uliyoweka. So wakati mwingi umepewa nafasi ya kushinda uovu. Paulo alisema shinda uovu kwa wema. Na most of things ambazo tunafanya siku zile tuko na good health, when we are blessed with the financial, wakati tuko na mkate wa kugawia jirani, hizo vitu huwa tunazifanya wakati huo Mungu ametujalia neema. Ndizo pia vitu ambazo huwa zinasimama wakati ambapo hatuna nguvu. Mzazi anapolea watoto na kusomesha na kujinyima kwenda kupiga sherehe, analipa shule, mwishowe wakati yule ana nguvu au watoto humpigisha sherehe. Bwana Yesu ainuliwe. So nataka uelewe kwamba each and everyone has opportunity to invest for future, but not to save, but to invest. Kuna tofauti ya save, kusave na kuinvest. Siongelei mambo ya kuwekeza kwa kidunia, naongelea mambo ya kuwekeza ambako ukiangaliwa na hekima ya dunia kunaonekana ni kuharibu. When you are giving to people instead ya usave, inaonekananga wewe ufikiri vizuri. But let me tell you, some of people wanaokolewangwa maisha yao ya baadaye na kile kitendo walitenda cha huruma. Nilikuwa nikisikiza redio na ninapenda kusikiza redio, na nikasikia kuna mwimbaji aliimba wimbo, sijui kama ni story zake alifikiria ama ni kweli ama ni ujumbe ama ni nini. Akasema kuna kijana mmoja akiwa njaa alienda akaingia mboma akaomba maji akapewa kikombe ya maziwa, na baadaye Mungu akamjalia akasoma akawa daktari. Na yule mama alimpea kikombe cha maziwa badala ya maji, akaja hospitalini akalazwa, akahudumiwa, akawa na bili kubwa. Na wakati ule huyo daktari alikuwa ndio CEO, aliletewa documents za huyo mama. Akataka akaangalia hiyo picha, akataka kwenda kuona huyo mama. Kumbe mama amepona, lakini amezuiliwa hospitalini kwa sababu ya kukosa malipo. So alipoenda akapata ni yeye. Akarudi kwa ofisi akafikiria hiyo bill, na akakuja akamletea makaratasi akamwambia, mama, kikombe cha maziwa kimelipa bill. Niliposikiza hiyo wimbo ikani encourage. Sometimes watu wanafanya mambo mema na wanaona kana kwamba wamesahaulika, na pia wanaona kana kwamba hakuna mtu anawakumbuka. Na ni vizuri watu wanaweza kukusahau, but if there is God in heaven who remember their people. Nataka pamoja tuandamane kitabu cha Mhubiri 11, tuangalie mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na Mhubiri anatufundisha jinsi ya kuinvest kile ambacho dunia inaita wasted, because dunia inaita kupeana wasted.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 11 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala.
Bwana Yesu ainuliwe. Mhubiri anatuambia, anaanza na kutuambia tupa chakula chako kwa maji. Ukweli ni kwamba ukitupa chakula kwa maji itaharibika, si ndio? Na kwa hivyo anataka kuonesha Carry burden to touch others. Kuwa na mzigo wa kugusa maisha ya wale wengine. Napenda nafasi hii kwa sababu hapa God's Command tumecreatiwa nafasi hiyo ya kuwa tunagusa mayatima kila mwezi, na kila mwezi tuna matoleo tunatoa ya kuliwa na mayatima. Na tabia hii tumetembea nayo zaidi ya miaka 10 tukiwalisha mayatima kila mwezi. Na napenda kuwaambia kwamba hiyo tabia ni nzuri na hiyo lifestyle ni nzuri, na unaweza kuona kana kwamba unapoteza, lakini kuna siku itafika hicho kitendo kitasimama na kitakuokoa. Aidha kitakuokoa hata ukiwa nje ya taifa hili, sababu kitendo kile umetenda chema usikidai kwa ule unatendea, sababu Mungu amekirekodi, na katika ulimwengu wa roho kinaangalia kukuhudumia kabla hujatoka mwilini huu. Kila mtu ana nafasi ya kuwa na matunda mengi katika ulimwengu wa roho through giving, na kila mtu ana nafasi nzuri ya kuwekeza katika ulimwengu wa rohoni kwa njia ya kupeana. Kupeana ni muhimu sana, na kutoa kwa hiari ni vyema. Na kwa hivyo anatuambia haujui ni mbaa gani, haujui ni tatizo gani itawahi kuangukia, haujui ni jambo gani itakutokea. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini Mungu anajua jambo hilo litakapokutokea, anajua ile njia atatumia kulituliza na kuliponya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii anatu encourage tufanye hii jambo la kugusa maisha ya wengine. Jina la Bwana liinuliwe. Tujifundishe kugusa maisha ya wengine through giving. Na giving ama kupeana ni tendo linalotokana moyoni, halitoki tu kwa sababu unazo. Naweza kukupea testimony nikwambia, wakati ule tulianza Children's Home, kanisa ilikuwa changa na hatukuwa na ya kupeana, lakini tulipopata hiyo ujumbe, nilisimama nikatangaza kuambia watu, ukuje na kaunga ama kachumvi ama kasukari, hata kama ni kugawa utagawa kwa nyumba yako. Wakati huo tulikitenda hiyo kitendo mara moja kwa mwezi, na kwa hivyo mwisho wa mwezi tungetangaziwa Sunday ndio siku ya kuleta chakula cha mayatima. Kuna watu katikati yetu walikuwa na uwezo, walikuwa naenda anunua mfuko moja ya ngano ama mfuko moja ya ugali. Mwingine alikuwa na uwezo angeleta sukari kuota ama sukari nusu ama sukari kilo. Nao ni watu walikuwa wamebarikiwa sana. Hatukuweza kupata mtu ambaye angeleta zaidi ya mfuko moja, sababu tulikuwa chini. Na wengi niliwa encourage kwamba hata kama umegawa kwa nyumba, gawa. Kwa hivyo ungepata tuko na sukari kama kilo 3, lakini zote asiko blended. Tunaichanganya, tunaiweka kwa paper bag. Kwa hivyo tunapeleka sukari lakini haiko blended. Tulichanganya chumvi, tulichanganya hata unga ingeletwa tu kama ile ya kushaga. So tulichanganya na kuweka kwa karatasi moja na tukafunga. Na nataka kukuambia sababu Children's Home ambayo tulikuwa nayo wakati tukianza ilikuwa hapa Maziwa. Tulifuka miguu, tukapitia 44, tukafuka miguu mpaka tukaenda Maziwa. Na tulitumia hiyo njia kwa mwaka 2 tukipeleka hizo chakula. Saa zingine watu wangelete nguo na wanalete nguo mpaka zingine siko na shimo zimeraruka, sababu they have heart to give, lakini hawana nzuri za kupeana. Na wakati huo hatukusichagua, Hata hizo zenye shimo tulizipeleka. Na tukaendelea kuwa na hiyo moyo. Bwana Yesu ainuliwe. Na tukasimama na hiyo Children's Home. Na kutokana na njia hiyo, Mungu akafungua milango, tukabarikika, tukawa sasa tunaweza kukusanya mabando ya unga, tissues, bundles, mchele, mangunia, na tukawa tunaweza kuleta pamoja na tunaenda Children's Home. Jambo hili nikiliangalia katika ulimwengu wa roho, niliona kama ilikuwa jambo ambalo lilifungua ukurasa wa mapato kwa maisha yetu. Saa zingine tulikuwa hata hatungebarikika, lakini kwa sababu tuna bajeti ya mayatima, ilibidi Mungu atufanyie jambo. Na jambo hili tumeendelea nalo zaidi ya miaka 10. Hivi sasa huwa tunafanya bora kuliko pale mwanzo. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini tulianza chini sana. Kwa hivyo nataka kuongea na mtu ambaye wewe ni muumini na hujui njia moja ya kufungulisha mali ni kupeana. Nataka kuambia ni njia muhimu sana. Wakati huo mtoe kama ushuhuda ya kwamba wasikilizaji wetu wanaweza kusikiza. Tulikuwa hata mahali tulikuwa kanisa ilikuwa chini ya pango. Tumekomboa kwa kinyumba kilikuwa hakijaisha. Tulikuwa tunapaita chini ya mawe, na tulianza kupeana tukiwa hapo. Lakini tuliendelea kuwa na moyo wa kupeana. Tuliendelea kuwa na moyo wa kupeana. Mpendwa, matokeo ndio haya. Mungu alitumana, akatuma mtu mmoja tu akaja akabai ploti hii, tukajenga kanisa. Leo hii tuko na storage nzuri, tunaweza kuweka chakula cha kutosha. Tuko baka na kitchen, tunaweza kupika sisi wenyewe na kukula. Lakini hatukuanza hivi wapendwa. Kanisa la God's Command lilianza na kujitoa kupeana, ambako kulikuwa kupeana ambako hata wewe ungekuwa karibu ungekufurahia. Sababu tulilete tu chakula kutoka kwa nyumba zetu. Saa zingine hata tungelete kile ambacho ungeenda kupika jioni. Unaleta yako kamchere, kanakuja kanachanganywa na kengine. Tunaenda na kilo kama 10 za mchele, lakini hii ni kila mchele inakuja hii ya bisori, hii ya yote tunachanganya sasa. Inakuwa hata ieleweki ni aina gani ya mchele. Lakini leo hii tukiamua kununua bishori tutanunua bishori gunia. Tukiamua kununua sukari tutanunua gunia. Mpendwa, ni vyema sana kuelewa kushika maisha ya wengine ni nafasi ya kufungulisha mapato ya kwako. Kwa hivyo leo hii tumebarikiwa, lakini tulianza hivyo. Na mhubiri anatuambia uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana haujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Sijui kama unaelewa kwamba kuna watu hubaki hata kukiwa kuna vita, kuna watu hawalambangwi na hiyo vita. Juzi mwaka jana tuliona moto ulichoma California kule state, na nyumba ya mtu mmoja wa Mungu ikabaki katikati ya moto ambaye alikuwa akisoma Bible, na the whole village ikachomeka, ikabaki hiyo nyumba yake peke yake. Na kwa hivyo akawa hata ni muoga wa kuishi huko sababu ni peke yake. Kumechomeka kama kutoka Thika kuja Nairobi, nyumba yake iko katikati Ruiru na imebaki hapo haikuchomeka. Si kama mliona hicho kitendo, kilikuwa kwa news. Nataka kukuambia mpendwa, watu wengi unaona hatari inapofika inawalamba na kuwameza. Ni kwa sababu walikuwa na nafasi nzuri ya kuwekeza, lakini hawakuwekeza. Kuwekeza, huwezi sema kwamba utaanza kupeana wakati utapata vitu vya kupeana. Usingoje upate vitu vya kupeana sababu hasipatikani. Unaanzanga kupeana kwa kile wewe mwenyewe uko nacho ambacho unakipenda. Hicho kidogo uko nacho na unakipenda, hicho ndicho unaanza kupeana. Jina la Bwana liinuliwe.
Na safari ya kupeana huanza kwa moyo. Safari ya kupeana huanza kwa moyo. Na safari ya kupeana kutokana na moyo uko tayari kujinyima na kuona mwingine anastahili kumuliko. Wakati ule utaanza kuona mwingine anastahili kukuliko, itakuwa rahisi kuanzisha safari ama kuanza tabia ya kupeana. Kwa hivyo nimewaeleza jinsi tulivyoanza, na hivi leo kuna watu wengi wanatupata tunapoendelesha hii jambo kwamba kila mwezi kila mshirika atoe shilingi 500, kwa sababu kila mwezi tuwa tunaenda mayatima, lakini kuna watu wanalemewa. Lakini wacha nikwambie, sisi tuko hapa Gagari hatulemewi. Tumelifanya hii jambo zaidi ya miaka 10 na tunatoa tu, na tutaendelea kutoa kwa neema ya Mungu. Siku zile Mungu atatuweka, tutaendelea na hii culture nzuri ya kupeana kwa mayatima. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu naweza kuambia imetufungulishia milango. Mimi mwenyewe imenifungulishia milango. Imebarikisha hii kanisa, ya kwamba hii kanisa mahitaji yake huwa yanatendeka na wende. Kila mwaka sisi huwa tuko na testimony. Bwana Yesu ainuliwe. Kila mwaka. Mwaka wa 2025 ndio tuliweza kumalizia hii plot na tukafence. Hiyo ilikuwa 2025. Hii ni 2026. Bwana Yesu ainuliwe. Hii mwaka wa 2026 ukiangalia tuko na instrument mpya. Nimetoka hapo nje nimeona kuna tank. Bwana Yesu ainuliwe. Ambalo sasa tunaendelea tukimaliziwa matatizo ya maji. Unakumbuka tulikuwa na matatizo mengi hapa ya maji. Tulikuwa pia na matatizo ya stima ikatatuliwa. Na hizi vitu vyote havifanyiki kwa uweza, zinafanyika kwa njia ya miujiza. Yaani tuna neema ambayo hapa husalisha vitu kutoka kwa bure. Na ninahisi kana kwamba nikuambie hii neema imetokana na tabia nzuri ya kubeba mzigo wa wengine wasiojiweza, sio kwa sababu tuna uwezo, lakini kwa sababu tuna moyo. Bwana Yesu ainuliwe. Tumekuwa na moyo wa kusimama na mayatima. Maybe uko hapa kila mwezi unapita hujawahi toa 500 ama hujawahi shiriki hiyo jambo la kupeana kwa mayatima. I want to encourage you nikwambie hii jambo limebeba neema ya kipekee. Sasa ingine unaweza kushangaa tuendi hospitali na tulali hospitali, tunapata magonjwa yanapona. Maybe hii ndiyo njia inafanya. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ningependa kukuambia kama Mkristo, kubali hii tabia nzuri ya kugawa ulicho nacho kidogo na kuwapangia wale mayatima. Sababu mwandishi anasema wape hata watu 8. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ina maana kwamba tunahitaji tuzidi kutia pora, tufike mahali mpaka tuanze kugusa sasa nyumba ya wazee. Na let me tell you mpendo, kupeana ni jambo nzuri sana, na especially kupea ambao watu hawana uwezo, ya kwamba wao wanangojea neema tu ya kupewa. Bwana Yesu ainuliwe. Nafikiri hii ni jambo muhimu sana ambalo Mungu ameliweka ili sisi tupate baraka kwa hilo. Na ningetamani kuambia maisha yetu ya baadaye yatakuwa na matunda mengi kwa sababu ya hii tabia nzuri. Na kwa hivyo leo nimekuja kuencourage nikuambie, be a giver. Bwana Yesu ainuliwe. Sio tu hapa kanisani, sio tu kwa mchango wa mayatima, pia hata katika jamii, hata pale mahali unaishi unaweza kupata na jirani yako. Wakati mwingine unaweza kuwa uko na vitu vinaharibikia kwa nyumba na uko na majirani. Si vyema uache vitu vikusidi viharibike kwa nyumba wakati uko na majirani. Nyosha mkono kwa majirani, wagawie, wagawie. Hiyo pia ni njia ya kufikisha injili ya Yesu. Unapowagawia na wanaona huyu ameokoka, tunamjua ni wa kanisa, wanasema kumbe watu wa kanisa ni wazuri, kumbe kanisa ni nzuri. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vyema kujifundisha tabia hii. Wakati mwingine unaenda umebarikiwa, unanona, unaongeza kilo, unapata una manguo mazuri, lakini sasa huwezi yatumia sababu yamekuwa madogo. Bwana Yesu ainuliwe. Unapata mtu amewekwa kwa wardrobe anasema siku ile nitawahi konda. Bwana Yesu ainuliwe. Siku ile nitawahi konda. Yaani hata uelewi majira yanaenda yakibadilishwa na Mwenyezi kwa maisha yako.
Unataka kumwambia usibadilishe majira sasa na ngoja tena unirudishe kule nilitoka. Si vyema kuwa na imani ya kurudi kule Misri. Kuna grupu ilitembea na Musa wakawa na wazo la kurudi Misri sababu ya mpangilio wa chakula cha kila siku. Pale jangwani walikuwa wanakula chakula moja, na kwa hivyo wakaambiwa wajitenge, wajipange na wapangane na kiongozi wao, na Mungu aliwameza na dunia. Si vyema kutamani kurudi kule umetoka. Sijamaanisha ati kwamba kunona ni muhimu sana, lakini namaanisha kule umetolewa na Mungu, wewe piga mbio ukielekea mbele, usitamani kurudi kule umetoka, kwa sababu Mungu akikutoa huko alikuwa na sababu. Jina la Bwana liinuliwe. Na wakati mwingi Mungu anapenda kutembea sana mtu ambaye anaangalia mbele, sio mwenye anaangalia nyuma. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu kila wakati Mungu yuko mbele, na mbele ni Mungu, na huko mbele unaona sasa tunatazamia kumaliza maisha hapa vizuri na kupokea baraka zote zimetuhusu na kuingia ufalmeni wa mbinguni. Kwa hivyo haturudi kule. Kama huwezi fanyika kitoto cha kunyonya urudi kwa matiti ya mama yako, basi usifikirie nyuma, fikiria mbele. Bwana Yesu ainuliwe. Kanisa la Mungu, tuwe wapeanaji, tuwe watu tuko tayari kugusa maisha ya watu, tuwe watu ambao tuna moyo wa kugusa maisha ya watu. Tupende kugusa maisha ya watu, tupende kuwa na tabia hii nzuri ya kugusa maisha ya watu. Katika hicho kidogo umepewa, gawa kidogo, kuwa na bajeti tu kidogo, kuja hata na shilingi 30, siku hiyo nyingine utaona itakuwa 50. Kuja tu mpee kadri, mwambie kwa sababu ile mpango naendelea kuleta. Hata usipofikisha 500, mwaka ujao utakuwa unafikisha. Bwana Yesu ainuliwe. Na wale wana uwezo wa kupeana zaidi ya 500, si kwamba sababu kadri ametangaza 500 wewe unakwama pale tu, na unaweza kufanya bora kuliko hivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Tengeneza nafasi zaidi. Bwana Yesu ainuliwe. Jaribu uwezavyo, gusa maisha ya wengi. Gusa maisha ya wengi. Jina Bwana liinuliwe. Na hicho kidogo ambacho Mungu amekujalia, sababu iko siku na Mungu ataamuru maisha yako iguswe. Bwana Yesu ainuliwe. Hicho uko nacho kidogo, vile unaweza kugusa maisha huyo mwingine. Kidogo tu unagusa maisha huyo mwingine. Hiyo nguo ambayo imepungua, ambayo uivai, kuna mwingine inamfaa kabisa. Si unaonanga mitumba inatolewa kule na wasungu wanapeana, huwa wanapeana bure, wausangi. Lakini sasa wale wanaenda wanasirokota na kuspaki na kusafirisha kuleta hapa, sasa inabidi watuzie ndio warudishe ile gharama. So wasungu wale hupeana manguo kila mwaka, kuna neema ya kununua manguo mpya, kwa sababu nao kila mwaka wana neema ya kupeana manguo. So unaweza kubadilisha maisha yako na lifestyle yako kwa hivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nimejifundisha hii tabia na imenipeleka mbali sana. Bwana Yesu ainuliwe. Nimekuwa na tabia hiyo, nagusa maisha ya watu kwa njia hii na ile. Ninakwambia wakati mwingi nafuna, unaweza kufikiria nina hela mingi, lakini pia napokea hizo vitu kwa miujiza, sababu nishaipanda vitu saina plan. Na Mungu ni mwaminifu kiasi ya kwamba if you are a giver of shirts, nataka kuambia mambo ya kusumbuana na shati imeisha. Hata utakuwa unaenda tu, unaenda Think Face unachukua kamtumba, ukikadunga watu wanaanza kushindwa hii shati ilitoka wapi, na ikifika kwako inakuwa is the best. Si kama ushaiona mtu anaenda mpaka dukani ana purchase ama ananunua nguo hata ya dhamana kubwa, lakini anapofaa haimfai. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu kuna kitu inaitwa neema ya kufaa mavazi, na neema hii huambukizanwa kutokana na watu. That's why unapata saa zingine watu walio na shida ama watu waliopungukiwa wamekuzingira. Mungu ametamani uchukue nafasi hiyo ili utengeneze kesho yako kupitia shida huyo mtu. Jina Bwana liinuliwe. Know how to touch others' life. Ukiwa na nafasi, tumia hiyo nafasi kidogo uko nayo, gusa maisha huyo mwingine. Bwana Yesu ainuliwe. Naomba culture hii ya kupeana tuiendeleshe tu bila kuhesabu gharama.
Na nataka kukuambia hata kama itafika mahali na uone mambo iendi vizuri, usianze kufikiria vile ulikuwa ukipeana. Wewe tulia tu, na hata wakati huo mambo iende vizuri, peana kile unaweza kupeana. Sababu iko siku mlango itakufungukia kutokana na kupeana. Mimi mwenyewe nimeona milango ikinifungukia kutokana na kupeana. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninaweza kukuambia kanisa hili tangu lilipoanza zaidi ya miaka 16 imeisha, sijawahi kuhubiri barabarani ama sokoni ama nini, lakini Mungu wako ananiletea watu tu na ninawahudumia vizuri. Wengine sasa wakishapata hiyo huduma nzuri wanaamua kubaki kuwa washirika, wengine nawahudumia wanaenda, na ni haki yao, wala siwafuatilii. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka kukuambia kuna vile Mungu ameweka maisha tusistruggle, lakini ukichagua hekima ya dunia utaishi ukistruggle. Angalia ni maeneo gani ambapo unang'ang'ana sana, hauna neema. Kusa tabia ya kuachilia kwenye maeneo hayo. Ikiwa ni maeneo ya manguo huwa unang'ang'ana sana, kusa tabia ya kupeana manguo. Ikiwa ni maeneo ya chakula unang'ang'ana kwa nyumba yako sana, kusa maeneo ya kupeana chakula. Ikiwa ni maeneo ya kugusa ya magonjwa, gusa maisha ya watu walio wagonjwa. Be a good toucher. Bwana Yesu ainuliwe. Saa zingine sacrifice what you have kwa sababu huyo mtu apate hiyo dawa, huyo mtu aende hospitalini. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninakuambia kutoka hapo maisha yako kwenye kipengele ya afya yatabadilika. Wakati mwingi watu wanataka kuona muujiza, lakini kuna mtu hana resources zozote zinaweza fanya atendewe muujiza katika ulimwengu wa roho. Na unaweza kushangaa sana miujiza inafanyika wewe ufanyiwi, ulete mtu atendewe, ushangae mbona yeye sio mimi? Sababu yeye ana tabia amekusa na huko nje inayofanya neema imwandame. Neema hufungulishwa mpendwa. Neema hufungulishwa. Kama unapenda kuwe na watu wana kipengele cha kukuombea, kuwa mtu wa kuombea watu. Komaa kwa hiyo kipengele cha kuombea watu. Kama mimi nimegrow katika kipengele cha kuombea jamii, napenda kuombea jamii sana. Napenda pia kuombea taifa sana. Miaka yote nimehudumu, nimekuwa na hiyo ombi la kuombea jamii na kuombea taifa. Watu wote hapa mnaombea hapa, hata siwajui. Unasikia nasimama na jamii fulani na hata sijui. Lakini na mimi nimeona jamii yangu ikihudumiwa. Kuna wakati mmoja nikiwa nyumbani, nimeenda nimekaa hapo, tuko hapo na mama, tuko tunaongea. Kukabishwa kwenye lango kubwa. Nikasema kufunguliwa, kufunguliwa. Mtu akaingia. Tuliposalimiana akaniambia yeye ni mchungaji wa Anglikana na huwa anakuja hapa nyumbani kuombea mama. Hello? Na mama kaniambia amekuwa akikuja hapo kwa zaidi ya miaka 3. Anatokanga all the way 2 km from center, anakuja hapo nyumbani purpose kuombea mama. Na ni mchungaji wa Anglikana. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mchungaji mwingine jirani, sikumbuki kanisa lake linaitwa Haji Mkamba, naye pia huwa anakuja kumwombea. Bwana Yesu ainuliwe. So hata mimi sasa nikienda napata mama amezingirwa na wachungaji wanamuombea. Angalia, na mimi huku nimezingira jamii na waombea. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio sababu unaona tumedevelop hii ombi la Thursday ya kuombea familia. Tunaombea huyo ndugu, tunaombea hiyo dada, tunaombea hiyo msasi, tunaombea hiyo nyumba. Na tumekuwa na tabia hii. Na kwa hivyo sasa zingine watu watashangaa, kwa nini sasa watu wana shida? Kwa hivyo wanaendaka kule kuombea mama sababu na yeye kijana yake ni pastor. Haitoshi. Haimaanishi sababu kijana yake ni pastor anastahili kwenda kuombewa na wachungaji. Lazima kuwe kuna neema imesalishwa. Wakati mwingi hii sehemu ambayo unaona umefinyika ni sehemu ambazo hujaisalisha neema. Na especially neema ya ufadhili. Wakristo wengi ni wachoyo kiasi ya kwamba unaweza kutembea kwa nyumba yake Anajipea shughuli. Nakwambia hata umekuta nikitoka, hata ninakojewa mahali na ni chai hataki kukupea. Karimu ni kikombe kimoja. Lakini pia kuna wakarimu, unafika kwake hata anaenda kukopa. Anaenda kukopa. Bwana Yesu ainuliwe. Zamani miaka ya 90 nilikuwa niko na rafiki, tulikuwa tunafanya hawking na yeye. Rafiki tu, hata simjui majina yake vizuri. So nikaona tumezunguka, tumezunguka, tumezunguka na hatujauza. Imefika saa 8. Tukapitia karibu na nyumba yangu, nikamwambia, hey, wazee, tumetembea sana na njaa iko mingi, situingieni hapa nyumbani kwangu, ni hapa niwapikie ugali. Hey, wakasema ndio. So nikapita hapo nikakatisha sukuma, tukaenda kwa nyumba. Mara moja nikawekelea ugali. Ugali tukisonga, nyanya nimesha katakata nini, ugali na sukuma ikaiva. Tukala tukiwa watatu. Sasa ile tumekula, tumeshiba. Sasa nikawaambia wacheni sasa tuombe. Sasa nikapata nafasi ya kuwatolea ushuhuda. Wameshiba na wako kwa nyumba yangu, sasa nikawatolea ushuhuda. Sababu sasa nini usiwape mtu sasa hiyo amuja usa ungemwambia tumeokoka kuli. Sasa ni mambo gani unaleta hapa? Sababu yako na hasira ya njaa na kutousa. Lakini ngoja nikawapikia ugali, wakala wakashiba. Nikamwambia sasa nataka tuombe. Kwa sababu gani? Nakuwa nimeokoka. Na kulingana vile tumetembea tangu asubuhi saa 2 mpaka saa hii saa 9 hatujausa, nataka tuombe na tutaamini. Wakakubali. Tukaomba. Bwana Yesu ainuliwe. Kumbe mzee mmoja alikuwa bibi yake yuko muombaji sana na ameokoka. Lakini yeye sasa tulipotoka akaenda akanipea story vile hata huwa anafukuza bibi yake akiomba, anamwambia unatupigia kelele. Inabidi bibi yake aende kesha mara kwa mara kwa sababu anataka kuomba. Bwana Yesu ainuliwe. So nikaenda nikimuongelesha. Mpendwa, nilikuja kukutana na huyo mtu later 10 years, miaka 10 imepita. Akaniambia sasa wako hata wanahubiri na bibi yake, sababu alikula ugali ya muombezi wakati wa njaa. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza kukosa kufanya maisha mambo makubwa kwa watu, lakini make sure you touch somebody's life. Bwana Yesu ainuliwe. Nilikwambia mimi nina hii tabia ya uchungu wa hela zangu. Mimi ikiwa nitakuja kununua kwa duka yako, siku ya kwanza na kusmailia, siku ya pili na kuongelesha, siku ya tatu injili lazima utaisikia. Na nikiona huku reflect positive, nitakwambia tuombe na niache kukuja. Kwa hivyo kila wakati mimi niko katika investment in my doing, in my language, niko katika investment. I'm looking for tomorrow that is good than today. So don't associate just with the people na unawacha tu waende. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo nafasi ndogo umepewa kwa huyo mtu, hakikisha umeweka kitu. But gusa maisha yake. Gusa maisha yake kwa maneno. Unaweza kuwa una hela kabisa, ama una kitu cha kumpa wakati ule sababu ya pahali mmekutana, lakini una maneno. Appreciate somebody. Unajua, si kama unajua, unaweza kuappreciate mtu aanze kulia sababu neno ambalo unamwambia hajaiambiwa. Mimi nishaifanya. Nishaiongea na mtu hospitali nikamwambia, "Kai, uso wako unapendeza na umeumbwa vizuri, na kuombea Mungu akuponye sababu wewe unaonekana unaweza kuwa muhimu sana." Akaniambia, kweli? Mimi kama hiyo ndio wewe unaweza kuwa mtu muhimu sana katika maisha. Alikuwa dada, aliamka akaketi, akaniambia, Pastor, hiyo neno umeniambia ya kwamba napendeza, naweza kuwa mtu wa maana, sijawahi ambiwa maisha yangu yote. Sasa hata sio wewe nilikuwa nimeenda kuangalia. So ikawa sasa hata ni kama ule nilienda kuangalia hospitali, ni kama sio yeye nilikuwa nimeenda kuangalia. So ni vizuri kujifundisha kuwekeza kwa maisha ya watu kwa maneno, kwa kidogo ulicho nacho na kwa uwezo ulio nayo. Bwana Yesu ainuliwe. Na nilikwambia watu wanasemanga, oh, mimi sina cha kupeana. Hakuna mtu ana cha kupeana. Hakuna. Bwana Yesu ainuliwe. Na nikasema hapa, hata mwanafunzi kama Joki, ambaye unajua kabisa huyu ni mwanafunzi ako shule, Hana kazi, hana pesa. Lakini anaweza enda kwa Wambui ambaye amejifungua juzi, amuoshee manguo na amuoshee nyumba na mwambie dada yangu katika Yesu barikiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini vizuri ujue una nguvu, unaweza touch maisha ya mtu nayo. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia kwa hiyo plot kabisa, plot ya yenu ina watu wangapi? Yaani hakuna mtu ushaigusa maisha yake hapo. Niliona ka video Amerika, jirani alikuwa mzuri sana, alikuwa anasaidia, alikuwa anaishi kwa gated community, alikuwa anasaidia neighbors zake, angelete watu wa cleaning, wale wa kukata maua na nini, wana shape nini nini, analipia, anafanya mema. Yeye alikuwa na moyo wa kufanya mema. Siku moja ukawa kwa hiyo kijiji, hiyo gated yao, kuna drug seller, muuzaji wa madawa, na anatafutwa na serikali. Yule askari alipewa house number, akaconfuse, akaenda kushika huyu mtu mzuri. Then neighbors walikuja, hi, I don't think it can be this man. Wakakaa ni kama wanataka kudemonstrate hapo tu, wakiwa wamecreate tension hapo. Yule mkubwa wa polisi akapiga tena, akasema, akaambia polisi wake ni house number fulani. So wakaona neighbors wakasema, we told you this is our good neighbor, cannot commit those things. You see now, even neighbors wanakujua. Na unajua kuona mtu hapa ameokoka, na hata ukienda uende ufunguliwe geti na watu mwambie mimi ni pastor, nimekuja kwa mshirika anaitwa mshirika, lakini nimekuja kukuambia kwamba mhubiri anatuambia gusa maisha ya mtu mmoja, wawili, hata watu wanane, sababu hujui ni jambo gani litawahi kukutendekea, na likikutendekea utapata msaada wako wapi. Hebu tuangalie kitabu cha Walawi tukimalizia 26, tuangalie 10 mpaka 13. Ni vyema sana kujifundisha kuriski na kushare what you have. Share what you are given by the Lord. This is one way you can increase what you are given by the Lord. Na uelewe kwamba hicho umepewa ni kuaminiwa, umeaminiwa. Ukitaka ukipanua, anza kugusa maisha ya watu wengine.
Kitabu ni cha Walawi mlango wa 26 kutoka mstari wa 10 mpaka 13. Nanyi mtakula akiba ya zamani
Akiba ya zamani
mlioiweka siku nyingi.
mlioiweka siku nyingi.
Tena hayo ya zamani mtayatoa ili muyaweke yaliyo mapya. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
Bwana Yesu ainuliwe. Mambo haya Mungu anaahidi, anafundisha hao watu kuweka akiba through touching others' life. Hiyo ni akiba. Wakati in spiritual realm, this is the way ya kuweka akiba. Hii ndiyo njia kamili ya kuweka akiba katika maisha ya kirohoni, kugusa maisha ya wengine. Na Mungu anaahidi kwamba hata waacha walambwe na adui, atatembea na wao kwa sababu they are good giver, na atakaa katikati yao kwa sababu they are good giver. Unakutana na Mkristo miaka mingi ameokoka, lakini amekaukiwa, hana neema ya kiungu maishani mwake. Hata akienda kuomba hana breakthrough, amekaukiwa. Sababu katika sehemu ya hazina ya kiungu hana chochote, hajawahi wekeza, ni mgumu. Bwana Yesu ainuliwe. Presence ya Mungu haiko. Mungu anaahidi, nitakaa katikati yenu, nitatembea na nyinyi, nitawalinda. Giving, kupeana kunafanya Mungu akae na wewe. Kupeana kunafanya Mungu alitrace vitu. Akiba yenu ya thamani mnapopeana, mnapoikula, nitawekeza ingine mpya. Unaona? Because once you are a giver, umeseeka, hata hiyo akiba ikiisha, Mungu ataweka neema ingine mpya.
Why? Wakati ulikuwa na strength, ulikuwa unapeana. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama unaelewa, tunaenda mashuleni na hekima ya ulimwengu huu haina shosho. Hekima ya ulimwengu huu haina shosho. If you don't create shosho to yourself through faith, there is no vacuum for social in the economic language. Economic language tunaambiwa save 6% of what you in the 10%. Bwana Yesu ainuliwe. Na wanatuambia kupitia njia hiyo ndio utakuwa na ya kukula baadaye. Lakini tumeona wengi wamesave na hata wakakosa mili ya kuikula. Because even to be given good health, kwamba unaweza kukula kidheri, unaweza kukula pilau, unaweza kukula nyama. Si kama Suleimani anasema niliona jambo mbaya duniani kwamba mtu amepewa mali yote lakini hajapewa neema ya kuikula. Lakini mfanyikazi wake alikuwa anaikula vizuri kuliko yeye. Kwa nini unanunua kuku, wewe unakula kaigagio, mfanyikazi wako ndiye anakula miguu? Sababu wewe nyama umeandikiwa upunguze ukule gramu 10, lakini mfanyikazi wako anapita na kuku yote. Suleimani akasema niliona jambo baya kwamba mtu amepewa mali lakini hajapewa kuikula. Juzi nilikuwa nikiambia Mungu na kuomba Mungu neema ya kutumia vitu ambavyo utanipa. Unipe vitu kwa wakati ambapo naweza kuzitumia, na ukinipa kitu unipe pia na neema ya kukitumia. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu kupata ni sehemu moja na pia kutumia ni sehemu ya pili. Kuna watu wanakufa wanaacha hela mingi sana kwa banki na familia zao walikuwa kwa shida. So wanapoambiwa hii, unajua baba yenu aliacha mamilioni, wanazitoa wakinunua magari mpaka wanasema sababu ile njaa wameishi nayo, na mzazi hakuwa anakubali wakule vizuri. Si umeshaiona jamii sasa hiyo? Mpaka wana misuse. Lakini yeye alikuwa anajinyima. Lakini hiyo ndio economy ya dunia. Masomo ya dunia tunasoma economy ya lazima usave. Lakini mimi nimeona watu wengi wanatajirika hata bila kusave. Miracle. Bwana Yesu ainuliwe. Miracle. One day there were men called David in the wilderness. Akatumana chakula kwa mtu alikuwa anaitwa Nabali. Bwana Yesu ainuliwe. Nabali akamnyima chakula. Basi usiku ule Nabali akafa. Mungu akashuka akamwambia Daudi, enda uchukue hata bibi yake. Na Daudi alipata utajiri wa kwanza jangwani namna hiyo. Sisemi Mungu atanyang'anya mtu akupe, lakini ukweli ni kwamba kitu pia unaenda kukimiliki kishaimilikiwa. Swali ni hili, utakipata aje? Ni kwa sababu mwenye kukimiliki hakuweza kukitunza. Vitu havitunzwi kwa kuoshwa, vinatunzwa kwa uwekezaji wa ulimwengu wa roho. If you are a giver, whatever landed to your hands, utaienjoy mpaka mwisho. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua siku za leo Wakristo wanahamahama kanisa, sababu kanisa ikisema iko na harambee ya kujenga, iko na harambee ya kununua, anahama. Na siku hizi ndio unaona, siku ile utaijenga cathedral ishe, utaona imejaa tu. Sababu wale hawapendi kugharamika wako na watakuja. Lakini saa ile mko mnaendelea, chama nikitangaza tu tuko na harvest, tuko na harambee ya kujenga, hautawaona. Utabaki na wachache ambao wako tayari kusimama na ile project. Lakini ngoja siku ile mtamaliza project, wataingia tu pa na ijae. Yaani angalia kanisa zote zimejengwa permanent building, zimejaa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kanisa ikiwa ya mabati, mpendwa, anajuanga hapa, ngoja siku ile harambee itatangazwa na wakosa wote watawahi rudi harambee ikipita. Bwana Yesu ainuliwe. So people, they are not good givers, but when you are giving, it's not just giving, it is account in spiritual realm. Umefungua account katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu hata mumhamishe Kenya mumpeleke Somali, bado ataendelea. Sababu ulimwengu wa roho kuna account zinamtetea. Is a giver. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mambo ningependa kugusa Nikimalizia nikwambie, jifundishe hii tabia kama Mkristo mwema. Jifundishe kugusa maisha ya watu wote walio wahitaji kwa kupeana kwa kiwango chako. Jambo la pili, jifundishe kutreat watu ambao wanakuzunguka vizuri. Watu wanaokuzunguka watreat vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Jambo la tatu, jifundishe kutunza mahusiano uliyoyaanzisha. If you begin relationship today, do not just wake and break that relationship. I can withdraw some relationship, lakini sitaifuja. I will keep the conduct of that relationship. May God give us that wisdom. Saa zingine unapata msasi amesema huko hatuingiangi. You are grown up. Hata saa zingine nataka kujua kwa nini hamuingiangi. Engage those people. By the way, if those people, they are being hated, if you can engage them, they will treat you good because ni kuwaonea umewaonea huruma. You can build a new relationship and overturn all that evil. Now change the situation of that family. Do not keep that what your mother told you. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni muhimu kwa Mkristo, tunza mahusiano, treat people well. Hata hapa kanisani, tunza huyo dada mwingine, tunza huyo ndugu mwingine vizuri. Mtunze, ni kipawa cha kwako, Mungu alikileta kwa maisha yako mkakutana. You don't know Mungu ana mpango gani. Mtunze vizuri, muongeleshe heshima, mueleze mambo mazuri, munene vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Tunza huyo ndugu yako, acha tu kumuona, tunza. Bwana Yesu ainuliwe. Tuwe watu wanaotunzana. Tunza huyo mtu wa familia. Bwana Yesu ainuliwe. Ni area tu unajua, ile area unajua ni mkali, unakanyanga pole pole. Na ile area unajua ni mzuri, unamuonyesha ukarimu wako na uende zako. Sababu this is the way we can open a lot of account in spiritual realm. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu Baba atubariki na atutende mema.